Naitwa Sosthenes Kewe, ni mwenyekiti mtendaji wa Chuo cha Mambo ya Bima na Hifadhi za Jamii barani Afrika. Chuo hiki kipo Dar es Salaam, lakini kinafanya kazi barani Afrika. Leo ni siku maalum kwa chuo chetu cha bima na hifadhi za jamii barani Afrika kuzindua partnership na Shirika la Maendeleo la Dunia UNDP pamoja na Shirika la Kazi Duniani ILO kuzindua mpango mahususi wa mafunzo maalum kwa tasnia ya bima hapa Tanzania. Mafunzo haya tunaita Capacity Building for Inclusive Insurance, yanalenga kuongeza weledi, maarifa na ujuzi kwa watenda kazi wa makampuni ya bima, makampuni ya simu, benki za Tanzania, taasisi zinazotoa mikopo, lakini pia na wasimamizi wa masoko ya fedha hasa katika eneo la bima. Mpango huu ni mahususi kwa Tanzania kati ya chuo chetu cha mambo ya bima na hifadhi za jamii na Shirika la Maendeleo Duniani na ILO, ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba tasnia ya bima inakuwa zaidi na kwa kasi. Tunajifunza kwamba tasnia ya bima bado haijawa na ukubwa unaotakiwa ili uweze kuleta mabadiliko ya kweli katika maisha ya Watanzania katika makundi mbalimbali, kwa maana ya wakulima, wajasiriamali au wafanyabiashara, katika sekta za afya, katika sekta za elimu na maeneo kama hayo. Kwa hiyo leo mpango huu wa kujenga uwezo unataka kujikita katika eneo hilo, na ndio maana tumekuwa na wadau kutoka taasisi mbalimbali hapa nchini ambao wamehudhuria huu mpango wa kuweza kuleta kujenga uwezo wao wa kuhakikisha kwamba biashara ya bima inakuwa, lakini pia watu wanafaidika zaidi. Na kwa maana hiyo mpango huu utakuwa ni wa miezi 9, mwaka mmoja hivi, na baadaye tutaendelea, tutapanua zaidi katika kujenga uwezo wa watu wengi. Tumeandaa mpango maalum wenye stages mbalimbali ili watu waweze kujiandikisha, wasome, waelewe vizuri mambo ya kuunda au kutengeneza bidhaa za bima, namna ya kuhudumia wateja, namna ya kutengeneza mikakati ya kibiashara ili waweze kweli kukuza biashara zao. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kutoa fursa kwa taasisi zote zinazohusisha na mambo ya bima zote waweze kuwa na biashara yenye faida kubwa na nzuri na kwa muda mrefu. Wakifanya hivyo, tunaamini watawafikia wateja wengi. Wakiwafikia wateja wengi, ndo tunatoa mchango katika maendeleo ya nchi, kwa maana kwamba sasa tunaweza tukijikinga na majanga mbalimbali. Wengi tunafahamu kilio cha watu katika eneo hili ni kikubwa. Ukiangalia wakulima na shida zao mbalimbali ambazo zingeweza kutatuliwa kwa njia ya bima. Ukiangalia wafanyabiashara mbalimbali wanaosafirisha mizigo, vyombo vya moto, maisha yao. Ukiangalia pia maeneo mengine ambayo bima ingeweza kufaa zaidi, maeneo ya elimu kwa watu, kujiwekea akiba ili waweze kugharamia gharama za elimu kwa watoto wao, au katika maeneo ya afya ambayo tumezoea hifadhi afya ya jamii na mambo kama hayo. Kwa hiyo huu mpango chuo chetu kitauendesha kwa kushirikiana na wataalamu walioko katika tasnia hii ya bima ili waweze kutoa mafunzo mazuri na yenye maana, yenye mantiki, sio kujaribisha. Ni watu ambao wana ufahamu wa kutosha wa kimataifa katika maeneo haya, wameiva kweli kweli, na tunaomba tu wale ambao wanataka kujiunga na mpango huu, Tayari maelekezo yapo kwenye tovuti ya Africa College of Insurance and Social Protection, tovuti ya UNDP, tovuti ya ILO, zote hizo leo tumezindua huu mpango na watu waingie huko waweze kujiandikisha ili wafaidi. Asante sana.
Sisi. I am the resident representative of UNDP, the United Nations Development Program in Tanzania. And I'm very pleased to be part of this initiative, which we are launching with the ACISP, because UNDP here in Tanzania is committed to partnering with the government and the people of Tanzania to achieve the Sustainable Development Goals, as well as the third five-year development plan of the United Republic of Tanzania. So as UNDP, our main thrust in Tanzania is to promote inclusive growth, ensuring that everyone benefits from the economy, everyone is able to participate also and contribute to the economy. We also work on ensuring that whatever we do is sustainable and that we take into account issues of climate change and environmental sustainability. And we also work on issues of democratic and good governance. Those are the three main areas. This area that we are partnering with ACISP and of course ILO, our sister agency, is aimed to strengthen the capacities in the insurance sector. As an organization that promotes poverty reduction and poverty elimination, we are very interested in the issue of inclusive insurance. We know that many smallholder farmers, poor communities, young people are suffering a lot. They are not able to access financing. They are not able to invest freely with confidence in their small businesses and farms. And we believe that micro and small scale insurance will play a critical role in strengthening their ability to invest and profit, even though there are variations in terms of climate, weather variations, and such calamities as the COVID-19 pandemic. We want to strengthen resilience of smallholder farmers, of small, medium enterprises, to be able to remain sustainable and productive and profitable, even in seasons of difficulty and crisis. So with that, we believe that this training program will build a bigger and very competent, effective insurance sector that is able to reach out to the poorest, to prepare very innovative and transformative products that will expand the use of insurance in the country. Working with communities and young people requires a different kind of person, not just somebody who has the knowledge, not just someone who has the skills, not just somebody who has the experience in the insurance sector, but somebody who has the leadership competency, somebody who has emotional intelligence, someone who is able to put themselves in the place of the person that they are reaching out to, which will really help to encourage all people to trust in the insurance business. So we believe that this program will go beyond the skills and competencies and include strong leadership capabilities that enable people to reach out successfully to the unreached. With that, I really appreciate your time And your availability to listen to us. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Hamis Suleiman, ni mwenyekiti wa taasisi ya makampuni ya bima, Association of Tanzania Insurers ama ATI kwa kifupi. Sina haja ya kurudia maelezo mazuri ambayo yameelezwa na watangulizi wangu kutoka African College of Insurance and Social Protection pamoja na UNDP. Yote yaliyosemwa yanakuja kucomplement yale maudhui hasa ya makampuni ya bima ya kuhakikisha angalau itakapofika 2030 angalau 50% ya watu wazima wa Tanzania kila mmoja na angalau hati moja ya bima. Wengi wanadhani bima ni kwa ajili ya watu matajiri au wenye vipato vikubwa, lakini huu mkakati ambao umewekwa ni kuonyesha kuwa hata watu wa kipato cha chini kabisa nao wanastahili na wanaweza kununua aina fulani ya bima. Kama mtakuwa mnafuatilia kwa karibu zaidi, kuna bima zile ambazo zinauzwa kwa chini ya shilingi 150 kwa mwezi kupitia akaunti mbalimbali za mabenki. Kuna bima ambazo zinauzwa kwa wakulima kupitia manunuzi ya mbolea. Unaponunua mfuko wa mbolea kunakuwa na coupon ambayo unatuma namba ya coupon na namba yako ya simu, na unaweza ukapata bima endapo katika msimu huo labda jua litakuwa kali zaidi, hutapata mazao, au mvua itakuwa imenyesha sana na mazao yako yatakuwa yamepotea. Kwa hivyo hizi lengo hasa ni kumgusa kila mtu, kila Mtanzania ili aweze kuwa na aina fulani ya bima, na juhudi zinafanyika. Utaona kama tulivyokuwa tumetoa mfano wakati wa ufunguzi hapa, unaponunua mafuta ya petroli kupitia baadhi ya kampuni za au vituo vya petroli unapata bima ya ajali. Itafika mpaka wakati unapoingiza tu vocha ya simu, kuna aina fulani ya bima utakuwa unaipata. Tutajitahidi kutumia kila eneo linalowezekana liweze kuwa linaweza kuuza bima, lakini sasa hii haiji tu, lazima kuwe na mafunzo kwa ajili ya hawa watu ambao watakuwa wanauza hizo bima. Kwa hivyo tunaanza kwanza na walimu. Kuna walimu wa walimu watafundisha hawa walimu wetu locals hapa, halafu hawa walimu watakwenda kupeleka hiyo elimu kwa wanaouza bima, insurance companies, ambao sasa watazipelekwa kwa walengwa ambao ni jamii ya wakulima, wafugaji, mama ntilie na watu wengine wadogo wadogo. Sina haja kurudia majanga ambayo yametokezea kwenye nchi zetu katika kipindi cha miaka 5 labda tuseme tu iliyopita, na kiwango cha bima ambacho kilikuwepo. Mnakumbuka soko la Kariakoo limeungua, Mbagala na Ilala, lakini masoko yote haya yameungua yakiwa na zaidi ya wajasiriamali 5,000, lakini waliokuwa na bima hasa hawazidi hata watu 50, na ni wale tu ambao walichukua mikopo kupitia mabenki au taasisi za fedha mbalimbali. Sasa hatutaki hivi vitu vijirudie. Mtu unakuwa maskini, lakini unapopata majanga unakuwa maskini maskini zaidi, wakati solutions za hayo matatizo Zinakuwepo. Tunatarajia tunaposema 50% maana tunalenga karibu watu milioni 20 watu wazima wawe na aina angalau moja ya bima kutoka sasa watu milioni 5. Na kama nilivyosema mwanzoni, hapa sio tatizo wakati mwingine la uwezo wa kununua, ni tatizo la elimu, na hii ndio imekuwa changamoto yetu kubwa kwenye hii tasnia ya bima. Wananchi hawana elimu kuhusu bima na wanachokifikiria zaidi ni bima ipo kwa ajili ya watu matajiri au wenye uwezo mkubwa. Tunachokisema, kila mtu anastahili kuwa na bima na kila mtu ana uwezo wa kununua hizo bima ambazo tunazitoa.